Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Cup ambalo linaanzaga Januari 1 mpaka Januari 13 limekuwa sehemu ya mpango wetu wa ratiba kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Lakini tumekuwa na shindano la Azam Sports Federation Cup, mara nyingi ndio waga linatoa timu shiriki katika shindano lile la CAF Confederation Cup, shindano ambalo lina wiki 6. Ukiziendea unaona lina hatua 6 kuelekea kwenye ukamilifu wa kumpata bingwa wa Azam Sports Federation Cup. Lakini kama tunavyojua Tanzania kama nchi tuna shindano lile la Chani Qualifier. Chani Qualifier 2024 ambazo nafikiri zitafanyika wapi? Zitafanyika Guinea nafikiri. Nalo ni shindano ambalo waga linahusisha timu za taifa na Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo waga zinashiriki. Tangu limeanzishwa hili shindano hatujawahi kumisi kushiriki. Kwa hiyo nalo pia limezingatiwa, limeakisi ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC. Tutakuwa na raundi tatu katika Chani Qualifier 2024 ambayo tutakuwa na raundi ya awali home and away, tutakuwa raundi ya pili timu itakayopita home and away, lakini tutakuwa na raundi ya tatu pia ambayo pia itakuwa na home na away, na baada ya raundi hiyo manake timu zitakuwa zimejihakikishia kwenda kucheza fainali za Chani ambazo zitafanyika mwezi wa Januari 2024. Lakini pia tuna AFCON Qualifier ya 2023 ambayo ilikuwa ifanyike Ivory Coast mwaka huu, lakini imepelekwa Januari, ambayo kama mtakumbuka tumebakisha mechi moja ya kuweza kutuhakikishia kwenda kucheza fainali ambayo imebaki mechi ile na Algeria ambayo tutaicheza mwezi Septemba. Kwa hiyo mechi hii ya timu ya taifa pia imekuwa sehemu ya mpango wa ratiba yetu. Lakini pia tuna AFCON Qualifier ya 2025 ambayo itachezwa kule Guinea. Kama mnavyojua AFCON Qualifier 2025 ambayo itachezwa Guinea, qualifier zake zinaanza Septemba nafikiri na Novemba. Lakini bila kusahau tuna World Cup Qualifier ya 2026 ambayo itafanyika kule Marekani, Canada na Mexico. Nayo ili shindano kwa maana ya timu za taifa imekuwa limeakisi ratiba zetu za NBC Premier League. Na World Cup Qualifier nafikiri zitaanza Novemba. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani ambavyo ratiba yetu ilivyokuwa ipo tight. Mbali na mashindano yote hayo, lakini tuna shindano sasa la CAF Champions League na CAF Confederation Cup kama ambavyo sisi sote tumekuwa ni mashuhuda, karibu miaka 6 timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo mnaweza mkaona timu yetu moja mwaka jana kwenye CAF Confederation Cup waliweza kucheza finali. Kwa hiyo ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC imeweza kuakisi ushiriki wa timu zetu zote nne kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya finali. Lakini pia tuna shindano jingine la African Super League ambayo timu yetu moja itakuwa sehemu ya hili shindano ambayo litaanza Oktoba 20 na kumalizika Novemba 11. Na bahati nzuri Tanzania tumepata wenyeji wa mechi ya ufunguzi katika hili shindano la African Super League. Simba itacheza na timu mojawapo ambayo draw yake, fixture yake itatangazwa rasmi katikati ya wiki ya pili ya mwezi Septemba. Hivi mpaka tulipo hapa, mpaka tunavyozungumza hapa, fixture ya hili shindano haijatoka. Hata leo tulikuwa na watu ambao wamekuja kwa ajili ya maandalizi ya hili shindano, kwa ajili ya ukaguzi wa uwanja wa Taifa na vitu vya aina hii. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yao wamejaribu kutuonyesha kwamba fixture ya hili shindano itatoka katikati ya wiki ya pili ya mwezi wa 9. Lakini itoshe tu kusema kwamba ni shindano ambalo litaanza Oktoba 20 na kumalizika Novemba 11. Na katika kikao chetu cha leo waandaaji wametuomba Katika kipindi cha baina ya Oktoba na Novemba 21, timu ya Simba tuweze kuitoa kwenye fixture zetu za ligi ya NBC, ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yametupelekea kuweza kuchakata ratiba yetu, kuweza kukawia kuitoa ratiba yetu, lakini msingi wake mkubwa ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo tukija kuitoa ratiba yetu inaweza kuwa rafiki, inaweza kuendana na changamoto hizo za mashindano mbalimbali ambayo nimeweza kuyazungumza hapo kabla. Moja kwa moja tukienda kwenye ratiba yetu, unaweza ukaona sasa ratiba yetu kwa mujibu wa mpangilio tuliokuwa nao. Ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC, michezo ya raundi ya kwanza itaanza kuchezwa Agasti 15, 2023, na ligi yetu kama kila kitu kitaenda kama tulivyopanga, kwa maana ile michezo ya raundi ya 30 tunategemea kuicheza mwezi wa 5 tarehe 29 mwaka 2024. Kama nilivyosema, raundi ya kwanza zitachezwa, amini pazia letu tutalifungua tarehe 15 2023, tutakuwa na michezo mitatu and then itafuatiwa na michezo ya tarehe 16 michezo miwili, and then tarehe 17 mchezo mmoja, and then tarehe 22 na 23 tutakuwa na mchezo mmoja mmoja. Na kitu kingine ambacho ningetamani waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuweza kutambua, tumekutana na mazingira magumu kuliko kipindi chote cha uandaaji wa ratiba kwa sababu ya wingi wa mashindano kama nilivyo yaainisha. Lakini unaweza ukaona kwamba ushiriki wa timu zetu nne kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Singida yamechangia kuweza kuwa na ratiba ngumu kuelekea katika msimu wa 2023 2024. Unaweza ukaona tunaanza michezo hiyo ya CAF kwa maana ya preliminary round baina ya tarehe 18, 17, 18 na 20. Na unaweza ukaona timu zetu hizi nne mpaka tarehe 13 watakuwa wako Tanga kwa ajili ya shindano lile la ngao ya jamii. Kwa hiyo tumelazimika kuona ni namna gani nzuri kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya timu zetu hizi kuweza kushiriki hilo shindano la ngao ya jamii, lakini pia kuweza kushiriki katika hiyo michezo ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Lakini unaweza ukaona kwa mujibu wa ratiba ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, mechi zao zitakuwa zinachezwa baina ya Jumamosi na Jumapili. Kwa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo michezo yetu ya Jumamosi na Jumapili ya ligi kuu ya NBC inavyokuwa na changamoto, kwa sababu kuna timu zetu nne baina ya Jumamosi na Jumapili watakuwa wanatuwakilisha taifa, watakuwa katika ushiriki wa hilo kombe la Confederation Cup, lakini na hiyo CAF Champions League. Kwa unaweza ukaona inatuachia sasa nafasi ya ligi kuu ya NBC kuweza kuchezwa baina ya siku hizi za katikati. Kwa hiyo toshe kusema kwamba tutakuwa na ratiba ngumu hususani kwa hizi timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia kwa maana ya Azam na Singida, wenyewe watakuwa na ratiba ngumu zaidi ukilinganisha na timu ambazo hazishiriki hayo mashindano.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.